Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha mbora wenu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia khairu nasi, mbora wa watu, man tala umruhu, ni yule ambaye kwamba umri wake utakuwa ni mrefu, wa hasuna amaluhu, na amali zake zitakuwa ni nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kama hii anatufundisha mambo mengi. Katika mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha ni namna ya kutumia wakati wetu kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutumia wakati wetu kufanya mambo ambayo kwamba yatatusaidia katika akhira yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha ya kwamba madamu wewe uko ala qaidi alhayati, bado uko hai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku umri, amekuruzuku miaka, tumia miaka kama hiyo kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba umri wake utakuwa ni mrefu na amali yake ikawa ni nzuri. Na kinyume chake vile vile ni ukweli, mtu ambaye kwamba umri wake utakuwa ni mrefu alafu amali zake zikawa ni mbaya, mtu kama huyu atakuwa ni katika watu waovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia hidaya, umeishi katika ardhi 60 sana, 70 sana, 80 sana, lakini hauna cha kumuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mema ambayo kwamba umeyajaza katika sahifa yako. Na maal asafi shadidi unaweza kuta ya kwamba umejaza katika sahifa yako maasi, umejaza katika sahifa yako suul akhlaqi, kutokosa adabu, umejaza katika sahifa yako, na wewe una miaka 60, una miaka 70, hujamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walau maratan fi umrik. Toka ubalighi mpaka leo una miaka ambayo kwamba uko nayo, kuswali hutaki, kufunga hutaki, kufanya khairati hutaki, kujikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hutaki, kujikurubisha na Al-Qur'anul Karim hutaki. Sasa vipi tutakuwa ni wabora wa watu ikiwa hatutaki kufanya? Vipi tutakuwa ni wabora watu ikiwa hatutaki kujizatiti tuwe ni wenye kufanya mambo ambayo kwamba yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumesahau ya kwamba malengo yetu hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba wala hakuwaumba binadamu wala hakuwaumba majini isipokuwa wamwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi Tumeletwa mahala pa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi na wewe tunakimbia ibada kama ile, na mimi na wewe hatutaki ibada kama ile, na mimi na wewe hatutaki ukuruba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe katika dunia tunayoishi leo, wingi wetu tunaweza kuona kuharibikiwa ni kuwa maskini, kuharibikiwa ni kufilisika, kuharibikiwa ni kuwa mgonjwa, kuharibikiwa ni kupata misiba, mikasa ya moto, mabala. Mimi na wewe tunaweza kutasawar ya kwamba huko ndo kuangamia, ndo huko ndo kubaya. Lakini katika kuangamia na katika kuharibikiwa na katika kutolewa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba mimi na wewe hatukupata wakati wa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepata umri, Mwenyezi Mungu amekupatia akili, Mwenyezi Mungu amekupatia fikra, Mwenyezi Mungu amekupatia hisia, lakini yote haya hayakuwa ni sababu ya kukufanya wewe umsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ambaye kwamba ameshindwa kumsujudia Mwenyezi Mungu ana hasara kuliko yule alopoteza mali yake, alopoteza watoto wake, alopoteza kila chake. Kwa sababu tumeletwa duniani kufanya ibada, hiyo ibada hatuitaki, tunaikimbilia dunia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako ndogo katika dunia. Bimaana maisha yako yote fanya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya ili uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dunia yako ipatie nafasi ndogo. Leo utakuta tukiingia katika swala zetu tunafikiria biashara zetu, tunafikiria kazi zetu, tunafikiria madeni yetu. Ile swala pale unaposema Allahu Akbar, kuna hisia gani inapita katika moyo wako? Je, Allahu Akbar kuliko familia yako? Je, unaposwali unaposema Allahu Akbar katika takbiratul ihram, je, Allahu Akbar kuliko biashara zako, kuliko starehe zako, kuliko madeni yako, kuliko yoyote ambayo kwamba unampenda asiyekuwa mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ikiwa swala zetu, ndani ya swala zetu tunamfikiria asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafikiria mambo ambayo kwamba yanapelekwa na Allah. Hiyo biashara yako ambayo kwamba una wasiwasi nayo, alosababisha ifaulu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wako ulonao alokupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mke wako ambao kwamba ulionaye alokuruzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riziki ambayo kwamba unayokula kila siku alokupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi unakosa wakati wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia al-kayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mwenye akili ni yule ambaye kwamba ataihesabu nafsi yake akafanya mambo yamsaidie baada ya kufa kwake, afanye mambo ya khairati, alee watoto katika kumridhisha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala ili wawe ni watoto wema, atoe sadakati ambazo kwamba zitamsaidia katika akhira yake, na afanye mambo ambayo kwamba yatamsaidia yauma alqiyama. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, katika siku yetu hii ya leo katika mwezi wa Ramadhani, tutoke na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.